Kizazi cha Ishmael na si Muhammad. Taja mmoja peke yake.
Hebu tulia hapo Anwar.
Mimi kwa naenda mahali?
Tulia hapo. Mimi nilitoa aya 61:6 inasema na Yesu alitumwa.
Hakuna mahali naenda. Mimi ubishi sitaki. Boni sitaki ubishi.
Tulia, hao Waarabu walijua aje Muhammad ni mtume?
Ubishi sitaki. Ni mtume wa haya, mpe tuulize.
Walijua aje? Usinitoe ati ulitoa kwa maana ulitoa ukaniletea vitu zingine.
Haya, mpe huyo. Anauliza walijuaje Muhammad ni mtume wa Mungu? Mungu kawaambia Muhammad ni mtume wangu. Sasa wangejua vipi? Mpe huyo. Soma Qur'ani sura 36 aya ya pili, Yasin wal Qur'ani al-Hakim
Laminal mursalin.
innaka yani Muhammad laminal.
Mursalin.
Kwani hiyo hawasikii Waarabu?
Inasema mwalimu, inasema
Ehe, wewe mchungaji tulia. Tulia. Soma hiyo aya.
inasema na hapa kwa hii Qurani yenye kutengenezwa vizuri, kwa hakika wewe ni miongoni wa mitume wa Mwenyezi Mungu.
Ehe. Aya, endelee mwalimu. Aya, mwalimu, umeshasoma?
Naam bwana, ndio inarudia.
Aya, mpe tu ashasikia. Rafiki yangu, umesikia eh?
Ndio.
Hakika wewe ni miongoni mwa nani?
Mwa mitume.
Wana alioleta nani?
Hebu wacha arudie, hebu rudia. Wacha arudie, si wacha arudie.
Mpe arudie basi. Ubishi. Wewe inaonekana ulizaliwa Jumapili wewe. Kwa namna unavyobishana tu.
Inasema hivi, bismillahir rahmanir rahim,
Haujazaliwa siku ya kheri.
Yasin, na hapa kwa hii Qurani yenye kutengenezwa vizuri, kuwa hakika wewe ni miongoni wa mitume wa Mwenyezi Mungu
Ehe. Kabisa. Hakika wewe ni miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu.
na uko juu ya njia iliyonyooka.
Ampatie. Mungu anawaambia Waarabu ili wasikize, anamwambia Muhammad, hakika wewe ni miongoni mwa nani?
Mwa mitume.
Wa nani?
Hii inaonekana,
Wa nani wewe? Hii inaonekana ni wewe. Mitume wa nani?
unajua hii inasema mtume wa Mwenyezi Mungu.
Wewe. Haya sawa. Sasa Waarabu waliposikia, nisikiza.
Mungu asemi miongoni mwa mitume mwangu, anasema miongoni mwa Mungu.
Sawa sawa. Haya sawa. Wewe mfundishe Mungu namna ya kuongea, kwa sababu wewe ni mzuri sana wa kuzungumza.
Unaona? Na hii hata iandress Waarabu.
Yaani ngoja, wewe unataka kufundisha.
Hii haiambii Waarabu.
Haya haiwaambii Waarabu.
Hii haiambii Waarabu.
Haiwaambii Waarabu eh? Oh, Waarabu.
Hebu toa haya.
Subiri kidogo, ngoja kidogo.
Hii haisemi Waarabu.
Hii haiwaambii Waarabu.
Ndio.
Kwa hivyo Waarabu walikuwa bubu hawasikii.
Walijua aje Muhammad ni mtume?
Walijua hivi, Mungu anasema Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Waarabu wanasikia mtume anaambiwa innaka laminal, walikuwa bubu.
Hawakusikia. Walisikia wapi?
Oh, walisikia wapi? Sina ubishi.
Hawakusikia.
Haya, mpe next patient. Mpe next, mpe Abu Jahal.
Uko na bahati wewe. Mohamed ni scam. Taliban huyo.
Huyu bangi hujua ni rahisi siku hizi. Very cheap.
Ni sawa.
Unajua anapiga bangi kisha anakuja. Hatari sana kiamu. Eh?
Ya
Ati Taliban na Muhammad inahusiana wapi? Angalia huyu mtu. Huyu ni Mwarabu. Angalia huyu mtu. Haya Joseph, habari yako?
uko salama?
Uko salama kabisa.
Naam, siku hizi umenitupa bwana, sijui kwa nini.
Nimekutupa kwa sababu wewe nina allergy na kuzungumza na Abu Jahal.
Nani?
Ah, sijasema kitu. Una swali ya kuuliza?
Naam. Katika Qur'ani sura ya 3:53.
Kwani kitabu yako ni gani?
Sasa mimi sina kitabu, mimi nasoma vitabu zimeletwa hapa.
Ya Mungu unasomanga?
Ukileta vitabu hapa, ukileta Talmudi, ulete Sahihi Bukhari, mimi nitasoma. Kwa hiyo mimi ni Mkristo, nasoma kitabu yote imeletwa hapa.
Oh. Kwa hivyo unaamini vitabu vyote vilivyoletwa hapa?
Kusoma si kuamini.
Oh, wewe kitabu yako ni gani?
Mimi sina kitabu. Musa ndiye alipewa kitabu na Isa na Muhammad.
Aha.
Ama wewe ulipewa yako?
Musa alipewa kitabu gani?
Wacha tuende kwa
Haya, ngoja, Musa alipewa kitabu gani?
nani? Wacha tuende swali yangu.
Ngoja, Musa alipewa kitabu gani?
Tuende kwa mada.
Asema tu Musa alipewa kitabu gani?
Musa kulingana na wewe alipewa Taurati,
Na Daudi alipewa kitabu gani?
kulingana na wewe alipewa Zaburi.
Na Injili ni ya nani?
Twende kwa hii aya.
Ngoja, Injili ni ya nani?
Injili.
Ya Yesu, sawa? Inahusiana na Yesu.
Sawa.
Na Qur'ani ni ya nani?
Qur'an ilipewa sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biblia ilipewa nani?
Sasa hiyo usiruke, ngoja ngoja.
Jibu hiyo tu. Hiyo tu pole pole tu. Very simple. Biblia ilipewa nani?
Twende swali 3:55.
Angalia kimbia sasa. Hiyo Biblia ilipewa nani?
Sio swali langu hilo.
Angalia sasa.
Twende Qur'an.
Hiyo hawezi, hiyo anakimbia.
Natupa tena
Amejibu vizuri. Taurati alipewa nani? Musa.
Musa, Daud alayhi salam, Isa alayhi salam, Muhammad sallallahu Wajackoyah.
Zaburi alipewa nani? Injili nani? Qur'ani nani? Biblia amepewa nani? Hawezi, labda Wajackoyah.
Wajackoyah.
Hakuna mtume wa Allah hata mmoja alipewa kitabu inaitwa Biblia, hakuna. Hakuna mtume wa Allah hata huyu mmoja aliwahi kupewa kitabu kinaitwa Biblia, hakuna.
Inasema
Hapa hakuna kutoka. Soma aya, arudi huko ajibu swali.
3:55 inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Wajackoyah, acha kunisumbua bana. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
Ehe. Naam. Ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
hawatakuwa hao maadui,
hawatakuua hao maadui,
na nitakuleta kwangu na nitakutakasa,
na nitakuleta kwangu na nitakutakasa,
na wale waliokufuru
na wale waliokufuru.
hawataweza kukudhuru,
Allah anasema kwanza hawataweza kukudhuru,
na nitawaweka wale waliokufuata
na nitaweka wale waliokufuata
juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
juu ya wale waliokufuru. Aya, swali yako.
Swali yangu iko katika hii sehemu ya mwisho kwamba waliofuata Yesu wamewekwa wapi?
Waliwekwa juu.
Mpaka juu ya wengine wote mpaka siku ya
Kwa sababu wanaitwa hawariyun, wametajwa mpaka ndani ya Qur'ani siku ya kiyama, kwa sababu Qur'ani mpaka kiyama alitumwa kwa Wayahudi,
nasema mpaka siku ya, na Yesu alituma kwa Wayahudi. So Wayahudi wamewekwa juu mpaka siku ya Kiyama.
sio Wayahudi waliomfuata. Wewe usibadilishe, sio Wayahudi wote walimfuata.
Si nasema si ametuma kwa Wayahudi.
Nisikize kidogo, kuna baadhi, ngoja kidogo, kuna baadhi ya Wayahudi walimkataa na kuna baadhi walimkubali.
Si alituma kwa Wayahudi.
Waliomkubali wanaitwa hawariyun, na Allah subhanahu wa ta'ala aliwataja ndani ya Qur'ani, na mpaka kiyama itasomwa kwa wametajwa ndani ya Qur'ani kuwa wameamini na wamewekwa juu ya waliokufuru, kwa sababu waliokufuru hawajasifiwa ndani ya Qur'ani, waliomkataa hata hawakutajwa ni kina nani, imetajwa tu jumla.
Anwar,
Wako waliomkataa. Waliotukuzwa ndani ya Qur'ani ni wale waliomwamini, wanaitwa hawariyun. Sawa sio sawa Waislamu?
nisikize Anwar.
Wametajwa, na hiyo itabakia mpaka kiyama.
Nisikize Anwar, Yesu alituma kwa Wayahudi. Ukweli uongo?
Wayahudi alituma kwao kweli, Wayahudi
Nasema ukweli uongo? Yesu alituma kwa nani? Alituma Wayahudi wafanye nini?
wamfuate, wengine wakamkataa.
Wamfuate na wamwamini. Na sasa ngoja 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 ngoja.
Wewe kwanza kubali kuna wale walimkataa, sio unaweka general yote, na wengine wakafanyaje?
Ya wengine walimkataa sawa. Wengine wakamfuata.
Wakamfuata.
Sasa wale Wayahudi waliofuata Yesu wamewekwa wapi?
Hao waliomfuata yes, wamewekwa juu ya wale waliokufuru ambao hawakutajwa. Waliomfuata wametajwa, wameitwa alhawariyun, mpaka kiama itasomwa ndani ya Qur'ani.
Mpaka siku. Sasa Myahudi aliyefuata Muhammad na Myahudi aliyefuata Yesu, Myahudi aliyefuata Yesu amewekwa wapi?
Myahudi aliyemfuata Muhammad, nisikize vizuri sana. Myahudi aliyemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaitwa ummati Muhammad, ambayo ummati Muhammad Allah anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna.
Aha. Wamewekwa. Nionyeshe.
Mpe huyo 310, mpe huyo.
Nataka unionyeshe, nionyeshe.
Mayahudi waliotajwa ndani ya Qur'ani waliomfuata Mtume Muhammad, hawa ni kuntum khaira umma, hawa ndio bora zaidi kuliko wa Yesu.
Inasema nyinyi ndio umma bora kuliko umma zote
Nyinyi Waislamu ama nyinyi mliomwamini Mtume Muhammad, nyinyi Mayahudi, nyinyi ndio umma ulio bora kuliko umma zote.
zilizodhihirishiwa watu ulimwenguni.
Unaona, hawa ndio number one top level.
Mwalimu, ukisoma hii aya ningependa tujadili.
Ukisoma hiyo aya hatubishani kabisa.
Sitaki tubishane. Sitaki tubishane. Anwar, do you understand the meaning of the word umma?
Umma kuntum khaira umma inakusudia ummati Muhammad.
Inamaanisha nini? Neno umma, hii haisemi umma Muhammad. Kwa hii Kiarabu hakuna umma Muhammad.
Aya, mpe arudi tena. Aya, wewe ndo Ibn Sumi, mpe.
Hii inazungumzia neno umma. Umma inamaanisha nini?
Aya, mpe huyo. Aya, mpe huyo.
Twende pole pole taratibu.
Mpe asome, ndo tutakwambia umma ina.
Bila ujanja, kuelewa.
Mpe wewe ndo Ibn Kathir.
Kuelewa.
Mfasirini wa Qur'ani, ni katika miongoni mwa waliofasiri Qur'ani. Sasa kuntum khaira umma, sema ni ummati Isa, ndio useme hivyo.
Inasema
Soma aya sasa.
Kiarabu haisemi umma, haya nikusomee. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuntum khaira umma.
Umma kuntum, nyinyi
Inasema nyinyi ni, inasema hii aya inasema nyinyi ni umma ulio bora.
sisi watu wa Muhammad, nyinyi.
Umma ni nini Anwar?
Aya sawa, ngoja kabla hapo, kuntum ni nini?
Tuanzie hapo, umma ni nini?
Niambie wewe hapo, anzia hapo.
Sasa umma ni nini? What is a generation?
Kuntum khaira umma, kabla ya umma kuna kuntum.
Umma ni nini?
Kuntum ni kina nani? Nasema hivi, Abu Jahl, nisikize kidogo. Kuntum khaira umma, kabla ukuja kwa neno umma,
Kuntum inamaanisha ninyi.
nyinyi kina nani?
Inaashiria nani?
Kina nani?
Ninyi ni umma ulio bora.
Nyinyi ngoja, hiyo nyinyi ngoja, hiyo nyinyi ni kina nani?
Ninyi. Ngoja, ngoja, ngoja. Inaashiria Waislamu.
Nasema hivi, hiyo nyinyi ni kusudia ni watu wa Muhammad ama watu wa Yesu?
Inasema ninyi ni umma ulio bora.
Nyinyi kina nani?
Sasa umma ni nani?
Aya,
Ukiambia watu ninyi ni umma ulio bora, for example niseme ninyi ni umma wa Gen Z. Unazungumzia nini? Wa Kenya, Waganda, wa Somalia ambao nani?
hakuna umma wa Gen Z kwanza.
Sasa umma ni nani?
Sasa ukisikia ummati Muhammad, nisikize, ngoja hapo, ngoja.
Tuanzie hapo. Haina umma Muhammad hapa. Ninyi ni umma.
Hiyo kuntum ndio inakusudia ni ummati Muhammad. Kuntum nyinyi, nasema hivi, haya, wewe ni mfasiri na vizuri wa Qur'ani.
Haisemi umma ya Muhammad.
Hii kuntum khaira umma inakusudia umma ya kina nani?
Inasema ninyi ni umma.
Kina nani sasa?
Full stop.
Kina nani?
Ninyi ni umma.
Haya, sawa,
Sasa mimi ni umma yako ama mimi natoka kwako?
wewe ni ummati Muhammad na unakataa umma ya Muhammad.
Sasa mimi ni umma gani? Sasa mimi ni bora sana.
Wewe sasa, nisikize kidogo, nasema hivi, wewe nisikize vizuri, wewe unayezungumza umemkataa Mtume Muhammad na uko katika umma uliokuwa bora, wewe ni mbaya zaidi kuliko hata Firauni.
Sasa mimi ni bora. Mimi ni bora. Mimi. Inasema ninyi, ngoja, ninyi.
Mpe huko, peana huko, peana huko kwanza.
Ngoja nisaidie kidogo nielewe. Wacha mambo ya peana.
Aya, mpe asome, mpe asome, mpe asome.
Anwar. Umma inamaanisha nini?
Aya, sijui haimaanishi umma kitu yote, mpe asome.
Ngoja kwanza, umma inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Inamaanisha Waislamu.
Aya, inaonyesha Waislamu, mpe. Sasa katika ummati Muhammad, atakayeshuhudia kuwa ni katika ummati Muhammad na akamkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo ni mbaya zaidi kuliko umma zote zilizopita. Lakini katika umma hii watakaomkubali na Mtume Muhammad na wakamsaidia na wakatangaza dini ya Mwenyezi Mungu, hawa ni bora kuliko umma zilizopita. Kwa nini? Hii ni umma iliyopewa Furqan, kitenganisha haki na batil. Hawahitaji mtume yoyote kwa sababu tayari wamepewa burhan, wamepewa kitabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna nahnu nazalna dhikr wa inna lahu, kitabu kilichohifadhiwa na Mwenyezi Mungu, kitabu iliyotoka katika Lauhul Mahfudh, kitabu ambayo mpaka kiyama kitasomwa. Wewe mbali na hizo privileges zote, umeambiwa funga mwezi wa Ramadhani unasamehewa dhambi zako. Umeambiwa funga upate thawabu, swali sala moja thawabu 50, toa sadaka mara mpaka 1000. Hiyo bona zote ukamisi, wewe ni mbaya kuliko hata umma wa Firauni, umma wa Musa kina Firauni.
Wewe ni umma wa Muhammad lakini mmekufuru.
Umekufuru
Hata baada ya kikufa bado ni umma ya Muhammad.
kabisa. Tulia wewe, umma ni nini? Umma nini? Haya, next. Nani amekuja?
Kama ndio badala haki gani kwa wewe ndio.
Pewe kasi. Haya, mchungaji, wewe ushazungumza, peleka bangi hapo, kuja upande huu. Wewe Evans, enda upande ule. Wewe rudi huku. Wote wawili wazimu. Hey. Haya Evans, baki mahali pako. Baki mahali pako. Evans, baki mahali pako. Haya, Stefano, habari yako?
Niko salama.
Haya, una swali gani leo?
Niko na swali lakini kidogo sikuelewi.
Ehe. Naam.
Maana Jose amekuuliza umma ni nini? Hata mimi nilikuwa nataka nisikize. Nyinyi mkaweka ufani ushabiki, hatujajua umma ni nini, na hiyo ndio ilikuwa swali. Sasa tunauliza maswali jipike ama tunauliza mkuu mashabiki? Sijajua umma ni nini mpaka saa hii. Lakini wacha niulize swali. Nataka niulize swali pia hata mimi. Nataka nisomewe Qur'ani 5:47 na unipigie maelezo yake. Niulize swali na ijibiwe. Swali ijibiwe. Tukiuliza swali ijibiwe, si inaulizwa mnaruka. 5:47 na unipigie hii maelezo yake. Umesikia?
Haya, wewe subiri kidogo.
Nisomewe aya, niulize swali.
Ngoja kidogo. Unajua nilikuwa naongea na simu kumbe unanisengenya.
Mimi sijaongea, nimesema hivi.
Ulikuwa unasemaje?
Jose ameuliza umma ni nini, maana andiko imesomwa.
Na tungetaka kusoma, hata mimi ningetaka kuelewa hii umma ni nini, lakini ngoja au ngoja polepole au kuijibu, umechukua muda ukaongea peke yako ikaisha hivyo.
Hii aya sikize, nakujibu kidogo, nisikize. Aya, yeye sikumjibu, nakujibu wewe, nakujibu wewe. Kwa hii aya nisikize kidogo.
Umma ni nini? Umma. Naam.
Kwa hii aya kuntum khaira umma inamaanisha generation ya Muhammad. Wafuasi nasema hivi, aya yangu nakataa, wewe ambaye ni Ibn Kathir mzuri wa Kikristo, nini maana ya umma kwa hiyo aya?
Haijasema hapo, haijasema hapo. Naam. Wewe kwamba unaeleza, nasema Qurani sawa.
Yangu nakataa, yake hataki, yake asemi. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ukisoma umma, ngoja, ukisoma umma. Naam.
Nikitoa maelezo mimi kama Muislamu, ni una option mbili: ukatae ulete nyingine mbadala, ama ukubali.
Naam.
Nisikize kidogo.
Naam.
Ukisema hii sio hivyo, maana yake uko na yako ambayo unaijua.
Naam.
Hii aya iliposema kuntum khaira umma, inakusudia, sisi tunasema inakusudia watu wa Muhammad ambao ni generation ya Muhammad.
Wagani? Hapana, watu wa Muhammad ni ngoja, watu wa Muhammad si wewe, watu wa Muhammad ni wa Quraysh. Ngoja pole pole, naomba unitoe, ngoja hapo hujaeleza, sikiza.
Watu wa Muhammad wanaitwa, ngoja ngoja kidogo, twende ngoja kwani nipeke sawa.
Hapo hujaeleza kando, ngoja, unaona unataka kuongea peke yako.
Watu wa Muhammad ambaye ni Makureshi wanaitwa Aqrab.
Ni Quraysh. Na hiyo ni generation yake hiyo.
Aqrab. Nisikize, ngoja nikufundishe, ngoja nikufundishe.
Hiyo ni generation pia.
Nisikize basi wewe.
Sawa.
Ukisema watu wa Muhammad familia yake ni kweli yako, ni umma, lakini wanaitwa Aqrab. Aqrab maana yake ni wale ambao mpe huyo, wandhir ashirataka alaqrabin, sura 26 aya.
Kwa aya gani? Kwa aya gani? Unisaidie, ngoja unitoe.
Mpe nikutolee basi. Wewe peana huko. Peana huko.
Kwani ni shida?
Hai ni shida, peana huko.
Nampa nimesema sawa.
Peana basi.
Si ni sawa?
Mpe.
Sawa.
Ukisema familia kama Makureshi, ukitaja Makureshi wale wanaitwa aqrab ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini generally sote Wakureshi, Wayahudi na kina nani na kabila zote duniani, hao wote wanaitwa ummati Muhammad.
Wayahudi ni umma ya Muhammad.
Ni ummati Muhammad.
Ngoja nitolee andiko, ngoja ndio sasa nikupate. Nitolee andiko saa hii hapo kwa Qurani. Wayahudi ni umma ya Muhammad.
Nisikize kidogo. Subiri kidogo.
Shida nimekupa sasa, ulikuwa unasema nimpe.
Kujibu kidogo, nisikize basi.
Nataka nimpe sasa.
Nisikize kidogo. Peana mic, chukua mic.
Ala kujibu kwanza hiyo.
Nitajibu kwanza, subiri nisikize kidogo.
Mike mali ngumu huwezi peana.
Na kujibu kidogo. Kwanza kabla mimi niseme Mayahudi ni ummati Muhammad.
Naam. Nataka hiyo andiko.
Ngoja kabla mimi niseme, kwa uelewa wako hao Mayahudi walioko sahihi, sisemi wale waliokufa zamani, hao walioko sahihi, hao sahihi ndo nazungumzia.
Naam. Saa ngapi? Saa hii. Naam.
Hao walioko sahihi kwa fikra yako ni umma ya kina nani?
Naam. Naam. Qurani inasema maadui, ngoja nipe muda nijibu.
Unauliza Mayahudi wewe? Peana huko basi.
Ngoja niulize swali.
Peana huko wewe.
Swali yangu niulize.
Peana huko. Umma huo inakuja baada ya huyo mtume. Waliokuja baada ya Isa ibn Maryam kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hao ni umma ya Isa. Waliokuja baada ya Nabii Muhammad, hao ni umma ya Muhammad. Na waliokuja baada ya Nabii Musa kabla ya Yesu ni umma wa Musa. Sasa swali mimi nauliza, hawa Mayahudi walioko walikuja baada ya Muhammad au baada ya Yesu? Mpe jibu hiyo swali.
Mwalimu, nimekuuliza swali ukaruka ukanirudishia.
Haya, ubishi.
Pole pole nauliza swali ndogo ama niulize swali langu.
Ubishi. Sitaki ubishi wewe.
Twende kwa swali langu.
Sitaki ubishi.
Swali yangu sasa.
Sitaki ubishi. Uliza swali.
Anaenda kwa swali Hapo imekuwa moto.
Uliza swali. Wewe ndo moto.
Tano, si hujatoa andiko Mayahudi ni umma ya Muhammad.
Uelewi.
Aya, Qurani 5, wacha niulize swali. Qurani 5:47 na nipigie maelezo niulize swali langu la leo. Hivyo tu hapo vipi?
Aya, mpe asome. 5:47.
Ningempatia ile ya Mayahudi.
Kisha kama kuna Mkristo anayetaka kuwa Muislamu tunamkaribisha. Mkristo yote anayetaka kuwa Muislamu tunamkaribisha. Mtu yoyote anayetaka kujiunga na Uislamu tunamkaribisha katika Uislamu. Kuna huyo ndugu yetu na mwingine na mwingine insha Allah.
Nasema 5:47 Farsi nasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Inasemaje?
Watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake,
Watu wa Injili wahukumu kwa yale, kwa Injili yale ambayo Mwenyezi Mungu aliteremsha ndani yake.
na wasiohukumu kwa kufuata yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndio maasi.
Kabisa.
Fafanuzi nasema 47 nasema hapo juu, na huyu Nabii Isa hapo sio, na huyu Nabii Isa alipelekwa kwa Mayahudi vile vile
Alipelekwa kwa Mayahudi vile vile kama Nabii Musa, si kwa wazungu.
kama Nabii Musa, si kwa wazungu, ila wengi kabisa walikataa kumfuata.
Naam.
Akafuata na wazungu, na wazungu kwa kulinganiwa na hao Mayahudi wamfuate.
Aya, tulia.
Hawa wazungu wamefuata nyuma baada ya kuondoka ulimwenguni Nabii Isa.
Haya, mpatie.
Nataka niulize swali pole pole na unijibu kwa utaratibu.
Uliza. Pole pole kabisa. Na kujibu kwa utaratibu kabisa.
Sasa ningetaka kujua, madakika za kwanza zimepita, mmesema Yesu alitumwa kwa Wayahudi.
Kwa Wayahudi. Na sisi tumesema ni Biblia ilisema.
Tulia. Tulia, tulia, hata Qur'ani inasema.
Hata Qur'ani inasema.
Na ukatoa andiko.
Waislamu takbir. Kumbe hata Qur'ani na Biblia inasema Yesu ametumwa kwa Mayahudi. Haya, endelea sasa.
Shida iko wapi? Si ni sawa?
Shida iko swali yako nataka kuuliza.
Hapana, hata wewe unatoa Biblia Yesu alikuwa Muislamu na sisemi, unaona unatoa Biblia tu.
Auliza. Haya, swali yako sasa.
Kuwa mwa nini kwa mada.
Sawa kabisa, tumekubaliana.
Sasa nataka nijue pole pole, si swali ni la kwangu. Sasa nataka nijue kama Yesu alikuwa ametumwa kwa Wayahudi, jambo la kwanza. Alikuwa ametumwa kwa Wayahudi, jambo la kwanza.
Kabisa. Kabisa.
Wayahudi walipomkataa akafuatwa nyuma na wazungu.
Akafuatwa nyuma na wazungu baada ya Yesu kuondoka.
Qurani inasema ama msomi, hata kama ameondoka kama nini, iko sawa, iko sawa.
Maelezo inasema baada ya kuondoka. Sawa.
Kwa hivyo ndio wakawa ndio wafuasi wake baada ya
Wanamfuata wakajiita wafuasi wa Yesu.
wa Yesu. Sasa swali yangu nataka kuiweka ni kwamba Waislamu wanasema Yesu alikuwa ni Muislamu na wanafunzi wake walikuwa ni nini?
Wanafunzi wake
Walikuwa ni Waislamu. Haya Qur'an nakupea.
kabisa.
Sasa nataka kujua hao wazungu waliolinganiwa na Waislamu, waliolinganiwa na Waislamu wanafunzi wa Yesu, nasema sikiza, wanasema na nani wafuasi wake?
Ehe. Haijasema Waislamu, imesema Mayahudi. Wewe usibadilishe maneno. Na haijasema alilinganiwa na wanafunzi wake. Stefano inasema hivi, ngoja nisikunioke kwa.
Walinganiwa na nani?
Yesu alitumwa kwa Wayahudi, si kwa wazungu.
Naam. Sawa.
Lakini baadaye, baada ya Yesu kuondoka, wale Wayahudi wanaodai ni wafuasi wa Yesu.
Naam. Si wanaodai usiweke au usiweke wale wagoja wale waliomfuata Yesu ambao ni Waislamu.
Haya, sawa. Haya, Wayahudi, nisikize kidogo, nisikize, ambao ni Waislamu ndio unaweka.
Naam. Kwani si walikuwa wanafunzi wa Yesu ni nani?
Wayahudi waliomfuata, nasema hivi, Wayahudi waliomfuata Yesu, inaweza kuwa unamfuata na wewe hujasilimu.
Utatoa andiko hawajasilimu, utatoa andiko hawajasilimu.
Natoa andiko, unaweza kujiita wafuasi. Subiri kidogo.
Naam.
Kuna kuamini na kuna kufuata, vitu viwili tofauti kabisa. Unaweza ukafuata bila hata wewe kuwa Muislamu.
Naam.
Mfano, nisikize, natoa mfano kidogo.
Na usinitoe nje ya swali langu.
Mungu anasema waqalat alyahud laysat an-nasara ala shay'in waqalat an-nasara laysat alyahud ala shay'in wa hum yatluna alkitab, wanasoma kitabu na hawafuati.
Naam.
Nisikize kidogo, sikize kidogo. Unaweza ukawa unaamini na usifuate.
Ngoja niulize swali.
Sasa subiri kidogo.
Sawa.
Sasa hawa Wayahudi walipowalingania wazungu, inazungumziwa zama hii, missionaries za Kiyahudi.
Hapana, haijasema zama hii wewe. Wacha andiko isome andiko.
Ampe asome, mpe asome. Kwani Qur'ani ya zama gani? Qur'ani ni zama ya Nabii Musa.
Na usiutulie.
Angalia huyu mtu hii.
Hapo kama swali ilikuwa yangu na wewe unaongea kama ilikuwa ya kwako. Sijakuuliza swali kwanza.
Haya, umeuliza tayari.
Aje.
Haya, maliza swali.
Sijauliza swali na shida ni nini?
Haya, uliza.
Wacha nikuulize swali. Si chakula yote ni ya kwako. Na nimeuliza hivi. Yesu Qurani inasema wanafunzi wa Yesu walikuwa ni Waislamu, nao wanafunzi wa Yesu walimfuata Yesu.
Kabisa. Kabisa.
Hapo usigeuze ati wale kufuata si kufanya, walikuwa ni wafuasi wa Yesu.
Hatuna shida. Hawa ni hiyo ni 100%
Sasa hao wafuasi wa Yesu ambao ni Waislamu, baada ya Yesu kufa walilingania wazungu. Sikiza, walilingania wazungu wakamfuata Yesu.
Haya, sasa nisikize.
Hapo sasa siwache niweke swali.
Haya, weka swali.
Ni nini? Kwani imekuwa moto?
Haya, weka swali, unachanganya maneno.
Situlie. Sasa nataka kujua historically. Nataka sana nikupeleke nyanja zingine. Historically, ndio hiyo historically.
Uliza swali, wachane swali. Unaweka kizungu mingi ndio uonekana hatari.
Sikiza, historically nataka unisaidie wazungu wa nchi moja. Au umesema ngoja, ngoja.
Wewe peana kwa mic. Chukua mic msomaji.
Kwani mimi najua kusoma.
Chukua mic msomaji.
Imesema
Peana mic, peana mic peana mic wewe.
maiki ni ya nini? Siasome.
Peana, unamaliza maneno wewe.
Haijasema wanafunzi, usiongeze, usiongeze, usiongeze.
Ana twist maneno, ana twist. Subiri kidogo msomaji. Msomaji, huyu ana twist maneno.
Anaongeza.
Wewe Stefano subiri kidogo. Na hiyo ndio kitu iliyofanya huyu Abu Jahl alipigwa marufuku kwa sababu ya kutwist maneno. Ili aonekane kwa sawa. Ni hivi, nisikize, nisikize. Yesu alitumwa kwa Wayahudi. Subiri kidogo, nitasoma, tulia. Yesu alitumwa kwa Wayahudi, si wazungu. Haikusema alitumwa kwa wanafunzi wake. Nisikize vizuri, Wayahudi ikitajwa ni general term. Pale ndani kuna wale waliomwamini na pale ndani kuna wale waliomkataa. General Yesu alitumwa kwa Wayahudi, si wanafunzi specifically. Subiri, nyamaza Stefano, nyamaza tafadhali, funga mdomo.
Funga hiyo birika na nazungumza mimi. Soma maandiko, soma maandiko, sisomi na nitaeleza. Wacha nieleze kwanza ndio itasomwa baadaye. Wacha niweke maneno clear ndio isomwe baadaye. Soma maandiko, soma maandiko, nataka kubuy time. Sasa sikiliza. Yesu alitumwa kwa Wayahudi na neno Wayahudi ni general term. Ndani yake kuna wanafunzi, ndani yake kuna wale waliomwamini na ndani yake kuna wale waliomkataa. Ni kama kusema Muhammad ametumwa kwa wanadamu. Wanadamu kuna wale waliomwamini, wanadamu kuna wale waliomkataa. Ndani ya wanadamu kuna akraba Waarabu, Makureshi, ndani ya wanadamu kuna wazungu. Yesu alitumwa generally kwa Wayahudi. Katika Wayahudi wanafunzi walimwamini na wakamsadikisha, wakaitwa Hawariyun ndani ya Qur'ani. Na kuna wale waliomkataa na wakadai wanamfuata, ambao hao sasa tunaambiwa baadaye Qur'ani ikizungumza inazungumzia aspect ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika zama hii kuna Wayahudi walijitokeza wakajiita missionaries, ambao hao Wayahudi walienda wakalingania wazungu, wazungu wakawa Christians kwa kudai wao ni Wakristo. Soma maelezo sasa hiyo.
Ni wanafunzi. Hey, huyu jamaa acha kuweka uchapishaji hapa.
Ati wanafunzi anaweka neno wanafunzi na hakuna. Soma hapo.
Inasema na huyu Nabii Isa alipelekwa kwa Mayahudi vile vile kama Nabii Musa,
Ehe. Na huyu Nabii Isa alipelekwa kwa Mayahudi vile vile kama Nabii Musa.
si kwa wazungu, si kwa wazungu, si kwa wazungu, si kwa wazungu,
Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Yesu, Mungu hajawahi kutuma mtu anaitwa Yesu kwa wazungu. Endelea sasa.
ili wengi kabisa, ila wengi kabisa walikataa kumfata,
Ehe. Ila wengi kabisa, wengi katika Mayahudi walikataa kumfuata,
akafuatwa na wazungu
akafuata na wazungu.
kwa kulinganiwa na hao Mayahudi.
Akalinganiwa na, subiri kidogo, chukua mic msomaji, chukua mic, chukua mic, sijamaliza.
Usiongee peke yako lakini.
Peana mic huko. Peana. Inazungumziwa katika view ya Islamic perspective ambayo ni katika ummati Muhammad. Sasa hawa Mayahudi waliokusudiwa kumfuata Yesu, hao ndio waliowalingania wazungu. Wazungu sasa wanawalingania kwa ushauri ya nani? Hakuna mahali Mwenyezi Mungu aliwaambia Mayahudi waende walinganie wazungu, hakuna.
Wala hakuna masahaba hapa wanalingania.
Wala hakuna maswahaba, wala hakuna wanafunzi wa Yesu. Swali nauliza sasa, wewe subiri, mimi ndo nauliza na kwa jibu yako nauliza swali. Wewe Yesu, wewe uliwatuma hao Wayahudi na ukawapatia ruhusa waende walinganie wazungu? Yesu anasema sikuwapa ruhusa. Wakorinto wa kwanza 16:6. Na usiongee ni kutibu.
Wakorintho wa kwanza
Hapa ni sindano baada ya sindano mpaka akili irudi into normal. Soma hiyo andiko.
mantu ayuda maana kan dhib badana Ilaahay
Si unajua tuna Abu Jahali.
Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 16:6 inasema labda Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 16:6, labda nitaka kwenu, naam, labda wakati wote wa baridi.
16:6. Ehe. Kitabu gani unasoma? Ehe. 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 Naam. Wa 16:6.
Naam mwalimu.
Soma 6:16 basi.
6:16 nasema
Ehe. Au naam.
au hamjui ya kuwa Wakorintho wa kwanza 6.
Ehe. Kitabu gani unasoma? Haya, tulia sasa, iliingia virus tumesharekebisha.
Wacha tutoe virus kidogo.
Soma Matendo 16:6. Sasa si Abu Jahali yuko hapa, virus itakosekanaje? Mtu akiingia choo anaingia bila dua. Janaba hajawahi oga. Yaani janaba tangu amezaliwa Abu Jahal na huyu hawajawahi oga, kutakuwa na kheri. Soma andiko wewe.
Kidogo kidogo, mimi naumia hapo kidogo.
Mtu istinja hajui.
Anwar, kidogo kidogo Anwar. Ninkan iga wada wewe akarisha huyu Boni aletwa hapa.
Boni, tubadilishane.
Kichwa huyu ako sawa, huyu ako sawa, lakini ananisumbua bana.
Haya, haya sawa. Boni, badilishana huyo ya mkopa.
Hizi siku tamnyang'anya.
Badilishana. Haya, soma andiko.
Maana huyu ananipigia kelele kwa masikio.
Ngoja kidogo, si matusi. Nikisema hajawahi osha istinja, haujui neno istinja. Nikisema hajawahi oga janaba, neno janaba hujui, ndio utaoga. Ikiwa kitu hata hujui maana yake, ndio utafanya. Hakuna Mkristo anajua neno janaba, hakuna Mkristo anajua istinja, wala hakuna Mkristo anajua istighfar, hakuna. Sasa ndio unafanya na ni msiba. Huyo, hebu mpe huyo anayedai nimesema nimetukana, mpe huyo. Nini maana istinja?
Soma Qurani 6:69 haraka sana.
Mpe.
Usoma hapa.
Kama hiki msomaji.
Nimeuliza istinja, anasema soma Qur'ani. Huyo ako normal kweli huyu?
Wacha bei ya kitu ipande.
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu mchungaji. Nimekuambia wacheni kunywa divai. Hii ndio pombe inawamaliza. Pombe kanisani kila siku mnapiga. Sasa soma andiko sasa. Soma andiko mwalimu. Tulia.
Inasema
Mimi namuuliza Yesu kama aliwapatia ruhusa Wayahudi waende wapeleke Injili
16:6 Matendo inasema wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia,
kwa wazungu. Inasemaje? Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia ambayo ni nchi ya wazungu.
wakikatazwa na Roho Mtakatifu
Na nani? Walikatazwa na Roho, Ruhul Qudus, Roho Mtakatifu,
wasilihubiri lile neno katika Asia.
wasihubiri ile Injili Asia kule ndani. Endelea.
Walipofika kukabili Misia,
Walipofika kukabili Misia ambayo ni miji ya wazungu, wakajaribu.
wakajaribu kwenda Bithinia,
Bithinia ni nchi ya wazungu, walipojaribu kwenda huko,
lakini
lakini ati nini?
Roho ya Yesu hawakuwapa ruhusa.
Hakuwapa ruhusa. Kwa hivyo Yesu hakupeana ruhusa. Swali, nani aliwapatia Mayahudi ruhusa ya kuhubiri Injili? Na ni nani wewe alikupa ruhusa uje uhubiri Injili hapa? Hamna ruhusa. Peleka kitu huko.
Haraka haraka.
Kaa hapa rafiki yangu.
Ngoja kwanza, umeniruka andiko yangu haikusoma ikaisha. Hadi mimi nashindwa.
Haitasoma tu.
Nimeuliza andiko, wewe ngoja mwalimu wewe ni nini?
Haya, anayetaka kusilimu, hebu Waislamu mkono juu.
Ni nini? Siwache tuulize maswali.
Waislamu mkono juu. Haya, chini.
Anwar, unajua tofauti ya Asia na Europe?
Nani anataka kuwa Muislamu? Haya, peana.
Anwar, hii injili haikuhubiriwa Asia. Unajua tofauti ya Asia na Europe? Go to school.
Asia na Europe. Haya, sawa. Soma peana huko. Ati tofauti ya Asia na Europe.
Anwar.
Haya, kuna tofauti ya Middle East na Asia. Hebu Waislamu mkono juu. Haya, chini. Mtu yeyote anayetaka kujiunga na Uislamu mkono juu. Anayetaka kuwa Muislamu mkono juu. Haya, mmoja huyu. Hebu kaa pale kwanza, tumekuchelewesha kwa sababu kitu ya kwanza ambayo inafaa kufanywa haraka ni mtu anayetaka kuoa, na nyingine ni mtu anayetaka kusilimu, na mwingine ni aliyekufa anapelekwa kaburini very fast. Ni vitu ambayo lazima ifanywe haraka. Haya, mpatie microphone asilimu ndugu yangu. Rafiki yangu, habari yako? Unajua nikizungumza na Abuja, kisha wewe Evans unapenda kusimama mbele yangu eh? Umetumwa na kanisa inaonekana. Haya. Haya, rafiki Abu Jahal hapa na naibu Abu Jahal wakanipotezea time kubwa sana. So umependa kuwa Muislamu?
Naam.
Kuna mtu amekulazimisha? Umeamua mwenyewe kwa roho yako kabisa?
Kabisa.
Haya. Nyinyi wewe Evans una rekodi, peleka kanisani hiyo. Waambie wachungaji watu wanasilimu mapema, wafunge kanisa. Haya, onyesha moja kulia. Haya, sema maneno ifuatayo. Sema bismillahi rahmani rahim.
Bismillahi Rahman Rahim.
Umeanza kwa jina la Allah. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na nashuhudia ya kuwa Isa Yesu si mwana wa Mungu, si Mungu, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu. Anashuhudia ya kuwa Isa Yesu si mwana wa Mungu, si Mungu, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu, takbir! Basi ushasilimu. Ungependa jina gani? Jina ya Kiislamu ungependa? Unaitwa nani kwanza?
Amos.
Amos. Hii Amos, nisikize vizuri sana eh? Tunachukua, tunatia ndani ya boksi, tunapiga seleto, inarudi Italy, Vatican, mahali ilitoka. Unapewa jina nzuri ya Kiislamu. Ungependa jina gani? Jina nzuri ya Kiislamu. Nikutajie majina ya Kiislamu? Nikutajie baadhi yao. Wewe mwenyewe ushachagua. Gani hiyo?
Wacha niende na Ahmad.
Nani? Ahmad. Unachukua jina gani? Ahmad.
Amechagua jina moja katika majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amechukua jina ya Ahmad. Haya, geuka nyuma kidogo, waambie bye bye hao, mwambie Abu Jahal bye bye, Wakristo bye bye, kwaherini, nimesilimu, bye bye, takbir.
Bye bye. Ujal, bye bye. Bye bye. Kwaherini. Slim.
Haya, kuja huku, chukua kiti, kuja upande huu. Mchungaji hapa anaumwa hapo, yani kama ni kukufa angekufa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni ghafuru rahim, ashamchagua huyu akaingia katika dini. Lakini Abu Jahal na huyo mwingine ambaye huyu sasa tutampa jina huyu mchungaji tumpe jina gani Waislamu?
Mchungaji
Huyu mchungaji
Abu Lulu al-Majusi. Abu Lulu al-Majusi. Ule mpagani aliua Umar bin Khattab.
Huyo
Abu Lulu al-Majusi la'natullahi alayhi. Hiyo ukitoa hapo tunakosana.
tulia kidogo. Unajua kuna siku nilimwambia tutakuita jina gani, akasema afadhali mniite Ibilisi kuliko kusilimu.
Anwar tu hiyo jina usibadilishe.
Hiyo hiyo.
Abu Lulu al-Majusi.
Tulia basi. Waislamu takbir. Unajua hawa gani?
Nataka nisomee. Juu siwezi uliza kwa Biblia, wacha niulize kwa Korani.
Auliza kwa Qur'ani.
So nataka nisomee 92, Korani 92 1 to 3.
Haya, mpe akusomee 92 1 2 3. Msomee hiyo Qur'ani 92. Unajua bangi siku hizi ni rahisi, ndio maana watu wanavuta sana haraka haraka.
Kwanza wewe anavuta na gunia tena.
Wallahi tuna mtihani, mtu anapiga pombe anakuja kwa muhadhara, mwingine anapiga bangi anakuja.
Hatari. Gunia ya plastic. Inasema Suratu Wal-Layl inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na hapa kwa usiku unapofunika
Na hapa kwa usiku unapofunika.
na mchana unapodhihiri, na kwa aliyeumba dume na jike, hakika juhudi zenu bila shaka ni mbalimbali.
Ehe. Ehe. Naam. Naam. Haya.
Sasa kuna mwenye anaapa hapo.
Naam.
Huyo mwenye anaapa hapo ni ara, si ndio?
Aliyekwambia mwenye anaapa ni Allah ni nani?
Tukisoma utangulizi hapo juu.
Asema hivi, hii ni maneno ameletewa Muhammad kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Anaweza soma utangulizi.
Allah anasema hivi,
Hapa juu.
nisikize kidogo, nakufundisha Qur'ani ni yetu, nakufundisha.
Uko sawa.
Mwenyezi Mungu anasema qul man kana aduwwa li Jibril fa innahu nazalahu ala qalbika biidhnillah.
Sawa.
Mtume anaambiwa ayaseme yale maneno, ameletewa ni maneno ambaye hata sisi tunayasema wakati tunayasoma, ni maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu yaliletwa kwa Muhammad ayaseme vile iko.
Sawa. Hebu kidogo.
Subirini kidogo, mbona mnabishana huko?
Sawa, endelea.
Mbona mnabishana?
Sikupita.
So haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini makusudio yake yameletwa kwa Muhammad asome, kwa sababu Qur'ani ni kitu kinachosomwa, ni recitation, na mimi na sisi pia tunasoma. Kwa hivyo ni Mwenyezi Mungu ameleta, namwambia Muhammad aseme hivyo, ni maneno ya Mungu, anaambiwa Muhammad ayaseme kwa njia ya wahi, na sisi pia tunayasema. Shida yako?
Mwalimu hapo uko sawa.
Haya, Abdurrahman.
Lakini utangulizi hapo inasema Mwenyezi Mungu mtukufu.
Haya, dakika mbili zilizobakia mfundishe huyu kijana asilimu inshallah.
Utangulizi hapa kwa viapo vitatu. Sasa ukisema ati Muhammad aliambiwa aseme na utangulizi inasema Mwenyezi Mungu anaapa. Sasa mimi swali yangu iko hapo, juu sijapata ili munieleweshe. Anaapa kwa aliyeumba, ara anaapa kwa aliyeumba. So huyu Hara ndiye aliumba ama kuna mwingine anaapa kwake?
Ni kweli Allah anaapa kwa aliyeumba. Shida iko wapi?
Sasa huyo sio Mungu basi.
Anakuwaje sio Mungu?
Kwa sababu anaapa.
Kuapa, hebu kidogo.
Sawa.
Mwenyezi Mungu kuapa kwa nafsi yake ama chochote anachokitaka inamdisqualify aje kuwa Mungu?
So kuna nafsi mbili hapo. Kuna nafsi inaapa kwa nafsi nyingine.
Ah, sio kweli.
Kwa nini? Kwa sababu sawa.
Pe maiki na kufundisha kwa mfano kama vile Yesu alifundisha kwa mfano.
Na hili nilimfundisha
Isaia 45:11 anasemaje?
hapo hapo. Sasa kidogo, oya,
Muhammad umekuja
Dawa ya sumu.
Muhammad, umekuja na vitabu ya sala na vitabu ya sala na mafundisho yake.
Hapana mwana.
Na kuna mtu amesilimu, basi kesho inatakana inshallah. Kisha Waislamu watu walete hizo vitabu, ni kama zimeanza kuisha, watu walete inshallah.
Watu walete hizo vitabu ni 100 100.
kuapa in third person, akiapa kwa nafsi yake. Na ndio unaona mwalimu hapa amesisitiza Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Kama wale jamaa pale wakihangaika wakiuliza umma ni nini, umma ni nini? Katika Qur'ani unapata neno moja linakuja kwa vitu tano tofauti. Kama umma imekuja kumaanisha vitu nne katika Qur'ani. Inakuja kwa kusema kana nasu ummatan wahida, watu wote walikuwa dini moja. Inakuja ikisema wadhakara ba'da ummatin Yusuf alayhi salam, ya kwamba umma inamaanisha muda. Kwa habari za Musa inakuja akisema katika kile kisima alipatana na ummatan minan nasi yaskun, yani alipatana na umati wa watu wakiwanywesha mifugo yao. Kwa hivyo neno moja tu, kisha unapata kwa Ibrahim alayhi salam, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah, Ibrahimu alikuwa umma, yani alikuwa imamu. Kwa hivyo neno moja unapata tafsiri yake tofauti tofauti, na ndo lugha ya Kiarabu. Je, Mungu kwa hapa kwa nafsi yake kuna mdisqualify? 45:11, twende kwa haraka.
40:15-11.
45.
45:11 nasema kitabu cha Isaya, Bwana mtakatifu wa Israeli,
Aha. Aha. Bwana hapa ni Mwenyezi Mungu anazungumza, mtakatifu wa Israeli,
capital, na
na afanya nini?
muumba wake asema hivi.
Mpe maiki.
Hapo
Mungu anazungumza, anasema Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake. Sawa?
mwalimu, sikiza, mwalimu siwezi hapa na niko hapa unifundishe vile unaendelea uko sawa. So hapo imesema bwana hapo kuna kiunganishi, nataka ushikanishe. Hapo kuna kiunganishi. So mimi nataka uniweke sawa hapa kwa Korani.
Hata hebu katika Qurani pia aliyeviumba mbingu kuna kiunganishi ama hakuna?
Hapo
Kwa kuapa kwa mbingu na aliyeviumba. Na hapa inasema Bwana Mungu wa Israeli na muumba wake.
unajua
Tofauti ni
mwalimu iko hivi. Hapo. Na kwa aliyeumba ndume na jike. Unajua hiyo hapo lazima kikue, lazima kuna mwanaume na kuna mwanamke.
hapo kuna conjunction inaitwa and, sawa? Amsomee katika Yusuf Ali translation ya Quran.
Hapo iko sawa, haina shida. Mimi siwezi, mimi nataka munifundishe.
Mwenyezi Mungu anasema and by the heavens and their creator. Sawa sawa, hiyo ni conjunction inaitwa and, kiunganishi. Na katika Biblia Isaiah 45 anasema Bwana Mungu wa Israeli, God the Lord of Israel and its creator. Kwa hivyo
Lakini mwalimu nisikuwe mbishi, mimi nataka uniweke sawa, unaona? Hapo number 1 amesema na hapa kwa usiku unapofunika, hakuna kiunganishi, hakuna kitu chochote. Number 2, na mchana unapodahiri, si ndio? Number 3, na kwa aliyeumba ndume na jike, kiunganishi hapo. So nataka kujua huyu Mungu anaapa kwa aliyeumba, so sio yeye, kuna mwingine. So nataka unifundishe hapo sasa, uniweke sawa.
kwanza hebu mpe mic akusomee, kisha kaka anakupa advice, sawa? Uje uulize swali ambayo itakusaidia kupata uzima wa milele,
Engineer,
kwa sababu hii ni swali simple na tumesha kujibu, lakini nakwambia katika maandiko utapata kwamba kutoka, hebu kidogo kaka, unanisikiza? Lakini muda unakwisha, unanisikiza au?
nakusikia.
Angalia kijana, umeenda sokoni eh?
Acha engineer kidogo.
Unanisikiza? Uislamu uko ndani ya maandiko kutoka mwanzo mpaka mwisho, kutoka mtoto kuzaliwa mpaka kufa, sawa sawa. Kwa hivyo uliza maswali ambayo yatakusaidia. 45:11.
Engineer, hii mpaka nilimfunza juzi.
Ehe.
Nilimwambia Mwenyezi Mungu hapa anaongea katika nafsi ya tatu. Kwa lugha ya Kizungu inaitwa nihilism.
Third person. Ndio.
Ni wakati mnenaji, mzungumzaji anaongea katika nafsi ya tatu akijikusudia, na maandiko zipo.
Huyu ni kama hakusoma simulie.
Nitakwambia utatu mtakatifu katika nafsi ya tatu.
In the third person.
Shule walikula pesa hao, wanafaa kurudishwa.
Haya, msomee katika lugha ya Kizungu tufunge mhadhara.
Haya, sikiza, sijakwambia utatu tatu katika nafsi ya tatu anajikusudia.
Sasa pia waanze kuvuta bangi. Haya, inasema hivi: Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake
Ndio. Aha. Aha. Anasemaje?
asema hivi.
Aha.
Tulia bana.
Hebu sikiza hapo, hakuna utatu hapo, hakuna utatu. Maliza, maliza andiko, maliza andiko. Mungu anauliza.
Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, na muumba wake asema hivi, niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wanangu na habari ya kazi ya mikono yangu.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Anasemaje? Aha. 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 Ah, kumbe ni wanangu, sio mwana mmoja.
Sasa hapa hoja iko hapo, hoja iko hapo.
Ah, ndio.
Bwana Israeli na muumba wake.
Na muumba wake ndio kizungumkuti hiyo, kizungumkuti hadi kiyama hiyo.
Huyu Mungu gani ana Mungu gani?
Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.